E bwana, mambo vipi? Tumekutana tena kwenye Sanuka Viwanjani. E bwana, leo mimi nitasanuka na maafisa habari wa klabu zetu tatu ambazo ni Simba Sports Club, Young African pamoja na Azam FC. Hizo ni timu kubwa kibongobongo na zote zinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kama kuna vitu ambavyo au kuna msiba ambao tulionao wa Tanzania kwenye ulimwengu wa soka, basi ni kuhusiana na klabu zetu hizi, kwa sababu ni klabu ambazo zimekuwa zikiongozwa na propaganda nyingi. Na leo katika propaganda hizo nitawazungumzia hawa maafisa habari ama wasemaji wa hizo klabu. Mpira ni sehemu moja ya furaha sana na ni sehemu ambayo inaweza ikaconnect people, yani ikawafanya watu wawe kitu kimoja. Lakini sisi kibongobongo mpira umekuwa ni sehemu ya uadui, ni sehemu ambayo ya kubezeana, ni sehemu fulani ambayo inaweza ikakupa raha na ikakupa karaha vile vile. Lakini tofauti na nchi za wenzetu kama Uarabuni, wenzetu tunaona kwenye swala la soka wanakuwa kitu kimoja. Nitakupa mfano, Simba walicheza na Wydad, lakini tumeona shangwe na watu na vibe ambao lilikuwa uwanjani. Sitaki kuamini kwamba wale watu wote ni Wydad. Na imani pale kuna timu pinzani wapo ambao wana labda wana bato na Wydad huko nchini kwao, lakini linapokuja kwenye swala la kitaifa na taifa jingine, hata kama ni club, basi wenzetu huwa wanaungana na kuwa kitu kimoja. Sasa utofauti wetu wa sisi na wao, nitatoa mfano mwingine. Simba alivyopangiwa na Wydad, Ally Kamwe na Privinho tuliwaona kwenye social media na nini, kwenye ma TV, walicheka mno na wakasema kwamba Simba wanaenda kupata msiba mkubwa sana, watachezea goli nyingi, watakandwa goli 7, 5. Unaona bwana? Yaani swala la Simba kufeli kimataifa, Yanga linakuwa kama linakuwa lina kwao ni furaha. Yanga akifeli kimataifa, Simba kwake linakuwa furaha. Sasa wapi soka letu linakwenda? Huu ni msiba, unajua. Leo tunacheka, tunaona kawaida, lakini kwa faida ya taifa sidhani kama ina impact yoyote, kwa sababu, na ni kwa nini nawazungumzia hawa watu leo? Kwa sababu Watanzania sisi ni watu wa kuaminishwa sana, na hawa watu wasemaji wametuaminisha kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii mashabiki wa mpira wamekuwa wakiwafuatilia sana hawa watu. So hawa watu wangebadili staili ya kusema ama ya ufanyaji wao wa kazi. Ikifika swala la kiuzalendo, basi tuwe wazalendo. Sio Simba anapofeli kimataifa huku Yanga mbeze ya mcheke. Na kipindi kidogo sasa hivi Yanga naye ameanza kupiga hatua, lakini Yanga alivyokuwa ame lose up, tuliona mpaka viongozi wa Yanga walikuwa wakija watu wa nchi nyingine kucheza, klabu nyingine kucheza na Simba, wanawapa mpaka mbinu, wanawapangia mahoteli, wanawapa usafiri. Unajua ni vitu ambavyo kwenye taifa la wenzetu wanashangaa sana. Yaani wanaona, tunaenda kucheza kwenye taifa gani ambalo yani tunapewa mbinu za mpinzani na ndugu yake. Kwa sababu tukija kwenye swala la utaifa tunakuwa ndugu. Tukija kwenye bato la ligi yetu tunakuwa tunaachana kidogo kwenye undugu, tunafanya kazi. Lakini sasa sisi hatuna utaifa, hatuna ligi yetu ya ndani. Yaani kote kote ni watu wa kuchekana, ni watu wa kubezeana, ni watu wa kupeana maneno ya karaha, ni watu ambao wanapotosha ili soka. Kwa hiyo viongozi husika wa klabu hizi wajaribu kukaa na wafanyakazi wao ambao ni wasemaji wao, tunasema ni maafisa habari, lakini mimi siamini kama wanafanya ile kazi proper kabisa ya uafisa habari. Afisa habari tunaona klabu kubwa hamna mambo haya ya kitotototo, lakini kibongobongo uafisa habari wa klabu umekuwa ni kama utoto fulani, uchale. Yaani mtu anachekesha, anafanya hivi, tutamkanda huyu Simba, mara anakupa Ahmed Ally anakupa slogan hii. Yaani imekuwa uchildish mwingi sana, kitu ambacho mashabiki nao wanatembea na upepo huo huo, kwa sababu wabongo sisi nao uelewa wetu kidogo umekuwa mgumu kuwasanukia watu, mpaka baadaye linapokuja kutokea jambo la kiuzalendo, sasa jambo lishakuwa serious, ndio kama mbona kama walikuwa wanatupotosha hawa. Sasa jamani, ifike mahali watu wajue professional zao ni nini, mwanahabari ni nani. Na ningeomba hata TFF wawe na chuo ambacho kitawafundisha wa watu namna ya ufanyaji wao wa kazi, mipaka yao, nini hapaswi kuzungumza kwenye media, nini anapaswa kuongea. Na hii nadhani ita make sense sana, kwa sababu tumewachukua kwa mfano Ahmed Ally na mwenzie Ally Kamwe wote ni wanahabari tunajua, lakini wakija kwenye soka wanajisahau, na imani ukiwa walivyokuwa kwenye hizo taasisi zao nyingine za habari walikuwa ni watu ambao wanafuata sheria na misingi, lakini huku wanapuyanga sana, yani wanafanya vitu ambavyo yani nonsense kabisa. Maneno yao, slogan zao, ule uchildish wao unakuwa yani umepitiliza sasa, yani unakuwa utoto ambao yani sijui nizungumzeje. Sasa hivi vitu tuviweke sawa kabla mambo hayajaharibika. Ikifika kwenye suala la soka, ligi yetu ya Tanzania bara, tupambane, kila mtu aiongelee timu yake. Likija kwenye suala la uzalendo sasa, bwana Simba anacheza na Wydad au Yanga anacheza na Wydad, Yanga anacheza na Al Ahly, wote tunakuwa Yanga. Azamu anacheza na Wydad, wote tunakuwa Azamu. Si unanielewa? Simba anacheza na fulani, wote tunakuwa Simba siku hiyo. Taifa inafurika kuliko yote, tunakuwa Simba. Tuwe wazalendo wa staili hiyo, kwa sababu sisi soka letu bado tukianza kutengeneza tengeneza vikundi vikundi kwenye soka letu, huyu Yanga Yanga, Simba Simba, Simba akicheza na Wydad mimi lazima nimcheke akifeli, huyu Yanga akicheza na Al Ahly mimi lazima nimcheke akifeli, Azamu akicheza sijui na nani lazima nimcheke akifeli. Hatuwezi kusonga mbele kwenye soka hili la leo. Na wanahabari ni watu ambao wana trendi sana kwenye timu, mashabiki wanawaangalia sana, wanawasikiliza sana. Kwa hiyo muwe na utimamu kwenye mazungumzo yenu, kwenye kutoa habari zenu, kwenye uchale ambao mnauweka kwenye soka. Kwenye Sanuka Viwanjani leo tumesanuka na wasemaji ama maafisa habari. Kama una comment shusha chini hapo, tutasoma comment yako na tutakujibu.